Basi haya. Hichi kijiji mpaka kinitambue mimi naye. Maana umezoea.
Bitunu.
Naam.
Haya, mbona unasema na njia?
Ah, niseme tu maana tena nishachoka madhila haya anafanywa mwanangu.
Tatizo nini?
Ah, hichi kijiji labda naona kama hawanijui vizuri mie.
Eh?
Sasa safari hii watanifahamu na watanijua kitovu changu kilipozikiwa.
Tuambie kwanza, hebu njoo.
Twambie basi Bitunu kwanza, njo kwanza.
Sasa niseme kitu gani?
Hebu njoo tuambie.
Niseme kitu gani?
Twambie kwanza kuna nini?
Tuambie kwanza kuna tatizo gani? Hebu tuambie.
Maana hata sijui niseme nini. Hichi kijiji kilivyonichukia mimi na mwanangu, eh? Kawafanyia nini? Hata iwe kwa shumla. Siwezi wala sitaki.
Unajua mpaka sasa hivi unazungumza mafumbo mafumbo tu Bitunu. Hebu zungumza tuweke wazi.
Ikifika
Sasa wewe.
Si ndo wenzio
siku nasemaje? Ikifika siku ndo mtayajua kama usiku au mchana.
Bitunu mwenzangu.
Inavyoonyesha nyote shirika moja chikiamba.
Bitunu hamsubiri kwanza. Makubwa.
Atuambia wanataka wajue ili wafanye nini? Wende wakaseme
Shoga yangu.
Ni haraka nende zangu nikapike.
Tayari.
Tumegeukiwa.
Chana na maisha mwenzangu, maisha
Ya wote umbea ule.
Maisha yashamvuruga shoga yangu.
shamvuruga hiyo.
Yashamvuruga si bure.
Yashamvuruga. Lakini sio siri. Binafsi nilikuwa nataka nijue uombe.
Mimi mwenyewe shoga yangu nilikuwa nina hamu.
Ah, nakujua shoga yangu. Nakujua kama kimwanya.
Oh, hivi shoga yangu, maana nakwambia yule bibi naye mzito.
Nisikilize. Hapa tusikubali kupitwa. Ni lazima tukae chini tujue kitu gani kinaendelea na nani anataka kukomeshwa.
Umeona?
Isije ikawa mie au wewe.
Nakukubali hapo shoga yangu. Kwa sababu ukasema pale kama nyote wamoja, mnataka ombe mupeleke kwa nani wapi na hatuyajui.
Umeona eh? Shoga, shoga, tuamke. Tulichimbe hili. Hilo.
Mama kwetu mbili wa porini, weka mbali zile mbili za porini.
Hodi. Hodi, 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 hodi. Ah, mwanangu, hii sijui hata ishara gani. Hivi ninavyokuambia mmepiga mwereko mara mbili. Sijui kitu gani, hii ni ishara mbaya tu hii.
Hamna mama, hiyo sio ishara mbaya. Basi hiyo ndo ishara nzuri.
Kweli? Maana hapa hili jeshi linanitoka, nimekuja wangu wangu.
Basi mama, naona sasa yale majibu yetu tuliokuwa tunayasubiri ndio yamejibu,
Wacha we, kweli.
kwa sababu wewe si ndio umepiga mereka mara mbili, na mimi mume wangu nimemshuhudia kwa macho yangu anapiga mereka mbele yangu. Kwa maana hiyo hilo ndo jibu lake.
Ngoma draw kwa maana hiyo.
Ehe, kwa maana hiyo yale mambo yetu tuliokuwa tunayasubiri sasa ishajibu mama.
Yaani tumbo limenibiruka na nikasema hata nende tu kwa mwanangu nkampe hii habari. Jasho nakwambia nje sioni, nakuja hata sioni kitu. Hata nimesahau hata kama pana mlango, nimepita tu tena anguka mara nne, sijui hata ingekuwaje. Hatari hii.
Mama kaa kwa kutulia mpaka sasa hivi. Sasa nauona mwangaza huu hapa, kila kitu kinaenda kuwa sawa.
Eh? Alhamdulillah. Mungu we, tupokelee dua zetu sisi. Oh, angalau mmeshusha cheni.
Mama, kwenye hili pia unamshirikisha Mwenyezi Mungu.
Akanishukuru mwanangu, umetoka mbali.
Tusiendee huko mama, lakini ndio hivyo, yani yale mambo yetu naona yanaenda kujibu, yanaenda kukaa sawa sawa. Nimemuona bwana kaanguka mbele yangu, kwa maana hiyo hicho chako ulichokiona kimejibiwa.
Yupo wapi? Yupo wapi?
Hayupo.
Katoka.
Ungekuwepo nadhani mimi ningeongea hivyo.
Haya.
Mama,
Basi ndo kukupa habari hizo tu mimi.
usijali, weka kwa kutulia mama yangu,
Naondoka sie kwake na dukani hapa akaja kankuta tukavavaruana upya. Wai.
usijali, karibu tena.
Haya, haya. Haya.
Yaani kila kitu kinaenda kuwa sawa. Lakini watu duniani kuna watu pa mchezoni, koma ubishi kiranga komo. Ha. Oh.
Basi mpenzi, yaani Lifa hapa mwanzo ndo nilipoolewa, hapa ndo ninapokaa, naishi mie na mume wangu, ndo nimetulia hapa, nashukuru Mungu.
Yaani sada ushukuru tu Mungu. Tena umshukuru kwa sababu tayari mwenzangu umestirika. Umekaa ujane we, lakini sasa hivi tayari mwenyewe ushapata kwako. Tofauti na mie.
Umeanza tena na wewe utapata, usijali. Mungu atakufanyia wepesi kwa vile uko sawa, utapata, hata usijali.
Amina. Kwanza tusizungumze mambo hayo, maana nakujua. Ukianza hapo hatumalizi. Mimi nimekuja hapa kwako.
Aha.
Lengo la madhumuni ni kuja kukushukuru. Saada, umenisaidia sana sana sana. Sina cha kukulipa udugu wangu.
Wewe ala usijali mpenzi. Mimi kwa vile wewe mzima unaendelea vizuri, mimi roho yangu baridi wala sina papara. Shoga, basi nikwambie. Mwenzi hapo sina nimekaa eti ndo nimestirika nimetulia. Shoga, nina ukewenza.
Hmm?
Hey. Tena huo ukewenza nilokuwa nao mimi kiboko. Maana wewe mke mwenzangu maji yake ya baridi mama yake sasa.
Kama kaolewa yeye.
Shoga kama ulikuwepo. Mbona nakiona dada? Tukikutana huko njiani sina amani, tukipishana njiani sina amani.
Pole.
Aka. Mke wangu vipi?
Salamu alaikum.
Kwema.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Salama.
Mimi nakaa huko ndani peke yangu kila nikikusubiri uje, nikuage mimi nitakatoka na kumbe kukaa huku kuna mgeni hujaniambia. Na mgeni kumwacha nje baada ya kumkaribisha ndani.
Ah, mume wangu we, nimepitikiwa. Huyu rafiki yangu wa zamani mwenyewe kabla hujanioa.
Eh.
Ndio kipenzi changu hicho nilikuwa nakaa nacho mtaani.
Ah.
Ehe, ila sasa hivi kashahama. Lakini ndo leo kaja akanitafuta akanipata kaja kunisalimia.
Safi hiyo. Akaa wapi?
Eh?
Kwamba hujanifahamu au vipi? Akaa wapi?
Yaani akapi ushoga yangu au?
Eh.
Hem, subiri kwanza. Baby, njoo nikushindikize maana yake
Na.
Eh.
naona mume wangu hata simfahamu anachoniambia.
Sasa mimi nataka nijue akaa wapi ndo kwani ninamfukuza?
Hamna shida.
Shemeji, kwa heri.
Karibu baby.
Haya karibu au unataka nionekane mimi na roho mbaya?
Haya.
Sasa subiri na mimi nitoke.
Utoke uende wapi? Utoke uende wapi? Mume wangu wewe huoni kanga? Unachokiona kwako kizuri. Una matatizo gani wewe?
Kwani kwa kuna shida gani kukuuliza huyu akaa wapi ndio ingekuwa shida?
Sasa unauliza ngapi wewe unataka nini?
Ah.
Unachotaka nini?
Eh.
Kila mtu ukimjua kwao, kila mtu ukimjua kwao, kwa sheha au balozi wa nyumba kumi.
Naona kungu nataka nipandia kichwani. Mie ndani nakusubiri. Mbona hujaniambia kama mume wangu ni hapa nje kidogo nina mgeni? Mbona hujaniambia?
Basi kama tatizo kunisubiri twende.
Sasa ndio na mimi huku natoka sasa hivi ndio kutafuta chochote kitu.
Mume wangu babe, subiri wewe mgeni angalau afike fike mbali.
Ah, mimi sitaki wivu wa kijinga. Unisikia? Sitaki wivu wa kijinga. Mie nikiamua kumfuata mtu namfuata mtu nayo kawepo hivi na nikaongeza mke watatu bila shida yoyote. Kwa hiyo sio usiteka usiteke roho juu. Kaa pale mimi natoka.
Subiri kwanza. Ehe, humu ndani nazi zishaisha. Sasa mume wangu sina kwanza nakwambia ambavyo hamna. Nazi zishaisha. Na kile kitoweo cha jana kimo
Sasa niuliza mimi kimo kama ndio ndio na jiko. Acha ujinga wewe, kaa pale kitako usiona roho ya wivu, kaa pale mimi nachelewa nakula nilichoniwekea.
ushakula si?
Ah.
Kwa mume wangu ndo unaenda kweli au? Sasa mume wangu wewe, mbona mgeni kutoka tunaona nataka utoke.
Mimi simfuati mgeni. Hii roho ipungue, mimi simfuati mgeni wala simfuati shoga.
Basi subiri nivae viatu twende pamoja.
Unaenda mimi zangu maskani sasa hivi. Na kutafuta kijiwe cha kahawa kilipo ninywe kahawa nitulie kimya.
Sasa mume wangu sikiliza. Ndani kahawa shenunu anaenda kupikia.
Kahawa ya kigenge ni bora kuliko kahawa ya nyumbani.
Sasa
Sasa nakuangalia mpira.
hizo stories tutapiga pamoja.
Upige na nani?
Kwa ndo unaenda au?
Nenda kwa sijui kama utanizuia kumfuata wewe nini shoga au vipi?
Mume wangu unaenda kweli au? Basi ndo mume wangu mie. Ukute yule atamfua tena kashaanza stori zake za kuongeza mke wa tatu. Ah.
Nilivyofundishwa nisitoke kimbelembele we, kibanda changu siku moja huwa nakosea, lakini mie fundi hakuna wa kunifundisha. Mie naroga kina nkirogo wa nyumba zangu naziweza. Ah, safi. Hakuna wa kunirogoa kwa sababu mi mwenyewe ni fundi. Hupenda nkijirogoa mwenyewe nkijitambikia mwenyewe kwetu we kingia mwanio na mioyo wana upenyuka e. Macho alionipa Mungu haya ndo nayatumia, darubini siebu mie naona vyangu mbali, nataka teke ntongo wa mie ntanjua kokote aliko. Ah! Eh.
Nataka mie we kwangu nikilindeni we, hii ndo ofisi naoitumia na viduguda. Wakulungwa, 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 nawaita kwa jicho la imani, nawaita kwa jicho la huruma. Wakulungwa, Wakulungwa, mtu mzima akilia ni aibu, hususan mtu mzima kama mie nikilia ni aibu, kwa sababu mimi nategemewa. Kwa hiyo mategemezi yangu mimi msiniangushe. Kazi siku hizi hazendi, kazi hazipatikaniki, kazi zimekimbia. Na hesabu naonyesha muone kwamba kazi hazendi. Jani la kwanza, jani la pili, mpambake wa kwanza, mpambake wa pili, huu wa tatu, huu wa nne. Chongo achongoe, nadhani kuyaona haya. Chogo achogoe, nadhani umeyaona haya. Komo akomoe, nadhani haya umeyaona. Mimi sio kupata viduguda hivi hivi vichembe hivi, mimi sifa kuvipata hivi. Nilikuwa nikipewa pesa tu basi na uwezo wa kununua farasi. Nikipewa pesa naweza nikaangusha hapa dude hilo, nikipandia mwenyewe kina nikiliuza. Lakini siku hizi pesa hazipo, kazi haziingii. Nyie mwazorota kazi, nimewapa kazi mpaka leo majibu unaona siyapati. Sasa nataka kazi iende, nataka mambo yangu yaende sawa, bado niaminike, hakuna anayeshughulisha mimi hapa. Mpemba, Mpemba. Sasa mbona leo rangi hii na haijawahi kutokea, yani sijawahi kuona kutokea rangi hii nyingine. Mpemba. He. Mpemba. Maana tuseme huyu Mpemba ndo chanzo cha kila kitu. Mpemba ndo anayezungusha mchezo kuwasumbua hawa waungwana. Huyu Mpemba, huyu Mpemba gani? Mpemba wa wapi? Mpemba wa mkoa gani? Mpemba wa Pemba ipi anayeshughulisha watu? Maana haiwezekani majibu yote yaje Mpemba. Maana Mpemba anamsumbua dadangu, Mpemba anamsumbua mkwe wangu. Sawa, majibu nimeyaona, lakini nitajua vipi niyafanyie kazi? Na nishayaona kwamba Mpemba ndo kila kitu. Hii kazi niacheni mara moja, nitaifanya kazi ili wakija wapate majibu. Hati wenkingia mwaniona miwe hiya wana upenyuka we singangu siwoni usije puruchuka we eminkingia mwaniona we hiya wana upenyuka we na hizi nazichukua we walimwengu wasije zichewa nkingia mwaniona we hiya wana upenyuka nkingia mwaniona we wana upenyuka nkingia mwaniona we hiya wana upenyuka.
Mapakasaji hayapo we. Maana mke wangu tangu hapo ulipo, tangu niwe nawe sijakuona hapo hasa kupakasa hata.
We mume wangu, subiri tu hapa leo nikuonyeshe maajabu. Unanidharau?
Sikudharau, ni hao maajabu. Maana zamani ilikuwa twakipakasa wanajasi waramba hivi anafuatia kwenye ukili na vijimbo vya kale. Watasikia tu mtu apakasa kwa atakwambia subal kheri mpenzi, waonaje hali yako?
Sabaha hamdulillah azizi, hali yangu kama yako.
Wawaonaje wazazi nyumbani utoke yako?
Kawa nusuru Mwenyezi, hofu yao juu yako. Basi
Ebu nitoe majonzi tarararara, unijuze shida yako.
shida yangu sijiwezi, dawa yangu sura yako.
Hebu nikaangalie.
Ah?
Nani wakaangalie?
Sasa mume wangu nde mie nde weye.
Ushakuja huko sasa. Sasa ni kama hivyo bibi hampi tokaangalie.
Ah, mume wangu twende twende twende. Usende hivyo wote wote.
Ah, hebu subiri, mimi siogopi chochote.
Hamna kitu au?
Naona sioni mtu.
Itakuwa upepo.
Ah, basi upepo ndo mlango tulikuwa tunaofunga tunawekea komeo huo.
Ah, basi mume wangu turudi, utakuwa upepo.
Hey. Usi uchawi wenyewe huu.
Kwa mume wangu hujaamini au? Upepo.
Mtu kanichukulia nchi kule.
Eh?
Kanichukulia nchi. Kanitafutia nchi unilete kule wewe shangani ni kama mtu aje tuvamia aje hapa. Nenda kule kanichukulia nchi.
Mtume.
Hata gongo ukikosa japo panga tulete. Usika ovyo ovyo banshao na muda wote hapa tuweza geukiwa. Eh. Ah, kaa pale. Subiri hapo.
Kwa mume wangu naenda?
Subiri hapo, nenda wapi nitakachungulia huku nje. Ah.
Mwendo wa kunyakua we hutaka mie mbaku we mwendo wa kunyakua mie we hutaka mbau we, nasema mwendo wa kunyakua we mie hutaka mbau we mwendo wa kunyakua mie we hutaka mbau we mwendo wa kunyakua we mie hutaka mbau we mwendo wa kunyakua mie we hutaka mbau we. Haiwezekani na haitowezekana. Hichi kijiji kimepata mtu, maana mtu mmoja huyu anayejiita Mpemba, na yule si Mpemba uriji, yule Mpemba feki, hana fyoko. Kuna fyoko na fyeki, yule Mpemba fyeki na si Mpemba fyoko. Sijui Mpemba wapi, Mpemba jina tu, awachanganye watu kwa wakati mmoja. Huyu wazimu. Lakini mara hii atakufa mtu, litakufa jitu. Kama sijamfanya mtu awe na mguu mmoja katikati na masikio ya punda hivi akitembea vino akalia kama sijui bata mzinga, basi mie nisiwe wachogo wachogoe. Mimi sija kufeli katika kazi zangu mie hata siku moja. Lakini huyu Mpemba hawezi kuchanganya watu wote hawa. We uchanganye huku, wachukue na hawa, uweke kati, uchanganye kule. Una ujana dume gani? Una utu gani? Umpemba gani? Kwamba wewe ndio uonekane we kingi kwenye hichi kijiji. Ukingi wako haujanishinda mie. Mie jeuri, ninaweza kukalia kiti nikazunguka bila kuzungushwa kwa upepo. Basi uhakikishe mara hii umeingia sipo na litakufa jitu. Wakulungwa. Wakulungwa mnanijua. Nikiwasha moto hauzimiki. Nikiwasha moto hauzimiki. Sitaki masiara. Sitaki kuchukua cha watu alafu kazi yangu ikienda upande. Eti we mwendo wa kunyakua mie mara we na baua mie we mwendo wa kunyakua we mie mara we na baua we mwendo wa kunyakua we mie mara we na baua we mwendo wa kinyume nyume we mie we mara na koja we sema mwendo wa kubakua we mie we mara na baua mie we mwendo wa kunyakua we mie mara we na baua.
Kwa hiyo mume wangu, lile jambo la jana umelichukuliaje?
Jambo gani?
Lile la mlango kukaa wazi, sisi tumekaa pale.
Ah. Sasa mke wangu wewe tangu mambo ya jana kumuona kichwani.
Kwa hiyo ushadharau.
Ah, sikudharau. Sasa hata nilichukulia vipi?
Usije ukaniambia sijui ndizi yako imekatwa, sijui nazi huzioni, ukute mtaani kuna wizi.
Ah, mimi na jambo la kawaida tu mke wangu lile.
Ah, mume wangu mimi naomba ufanye upelelezi. Tena ulipeleleze kwa kina. Ehe.
Haya mke wangu mimi na upelelezi tangu lini? Maana kama mimi ngalikuwa basi ni mpelelezi ngaliajiriwa. Ehe, maana mimi si mpelelezi. Kwa hiyo mimi nahisi kama ni jambo la kawaida tu, halina haja kulifanyia upelelezi.
Kwa mume wangu unadharau na unaliachia kama lilivyo. Haya, ndio ushaamua mwenyewe. Mie tu sio kaniambia sijui leo ndizi zangu humu ndani sizioni, migomba yangu mbona iko hivi iko hivi, sina cha kujibu.
Kama mtu kankusudia kuiba mke wangu, basi wewe ufanye upelelezi, ufanye upekuzi, ufanye lolote utakalofanya. Mtu kama kanaamua kuiba ataiba, kazi imaliza basi. Kwa hiyo tuachane nalo tu, ni jambo la kawaida tu.
Sina hata maneno. Kwanza mangu, hebu tumezochenza japo mbili.
Sasa nataka nitia ziki sasa.
He, kumekucha. Yaani mume wangu chenza mbili tu.
Unataka
Au situmie hivyo vide vichanga.
Sasa utakapita vifo vingine hivyo vile vibivu.
Tafuta zile pale basi, njoo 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 kwa huku.
Sikiliza, kule nje yani kule kuna mchezo unacheza nzuri tu. Achana na vitu vio hivi.
Mume wangu twende kule juu wakati vichenza hivyo hapo.
Kwenda na wewe huku sije kawa shida tena ukaanza kunihilikisha.
Basi, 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 basi.
Maana kungua atakaanza tena.
Basi.
Hodi,
Vipi?
ndo nimekuja.
Sawa, sijakataa, lakini mbona umekuja hivyo sasa?
Naona nimeona ishara huko mie.
Ishara gani? Na mimi mtu akija lazima nipate ishara. Wewe umekuja kwa kichwa kichwa, umekuja kivipi?
Naona mambo yanadorora fundi.
Hasa umepata ishara gani?
Maana ninamuona mwanangu anadhikika, mwanangu anakufa dhole atazikwa dhuhuri. Mwanangu unataka afe. Maana yule mume mimi sijui, hana kichwa wala miguu. Sijui hata mwanangu kampendea nini. Mwanangu anaumwa, sina raha, sina buraha. Fundi au nangeukia?
Nataka ukishamaliza unaambia mimi nishamaliza. Nakusikiliza, si kama sikusikilizi, nakusikiliza.
Maana ninaona tafrani fundi. Naona mambo yanadorora juu ya mwanangu, tuliambizana vipi?
Wewe una haraka. Wewe una kiherehere. Na mimi kukwambia una kiherehere naona shida, lakini itabidi nikwambie una kiherehere. Wewe sishakwambia mambo haya hayataki kwenda mbio. Anatakiwa kwenda mbio ni kuchere kuchere na wengine tu. Mi mambo nayafanya kidogo kidogo. Vipi? Kidogo kidogo. Kwa hiyo mambo nikifanya kidogo kidogo, mwisho wa siku ndio yanaibuka moto tu. Yaani utakuja kuona tu moshi unafuka, lakini juu unakuja kuona moto tu unawaka. Sasa wewe unavyotaka wewe tuyafanye leo, kesho upate tiba. Mambo hayapo hivyo. Hapa umefika kwa chogo wa chogoe. Hili chogo hili si urembo. Hili chogo limewekwa la kazi. Sasa ukitaka kwa mama muende tu kimsobe msobe tu achukue kule tu apeleke huku tu atie hapa tu afanye hivi tu atie nini kama mambo ya mpira. Mambo hayapo hivyo. Eh? Hayo mambo yako yatakaa sawa. Kila jambo ambalo unataka mimi sijawahi kufeli. Mimi wananijua. Uko nilikotoka mimi nimeaga na nimeagiwa. Alioniagia naye kamwagia mtu mwingine mpaka awe kufika mpaka mimi nafika hapa. Tuliza pressure. Tuliza wahaka. Tuliza kiherehere. Wakulungwa wanafanya kazi na sijawahi kufeli. Usikasirike, ukikasirika mambo tutayapeleka kushoto. Kama mwanao alikuwa bonge, sasa hivi ni kimbaumbau, anaweza akaja akapata tena mwili wake. Hapa umefika na ziandaa tiba. Kila nikikupa bomu ningekwambia ile bomu sasa nenda kalilipue. Hata waje watu wa Irani, waje sijui watu wa Trump, waje watu sijui wa wapi, hawawezi kulizima. Mimi bomu langu ni hili moja, sina ndege 100, mimi ndege yangu hii moja tu. Mambo yatakaa sawa.
Fundi, naona kama sasa hivi unanidanganya. Mwanangu anazidi kukonda kama uzi wa kidonge. Mwanangu alikuwa mnene. Hebu nitizame mimi, hebu nitizame mimi. Sasa hivi mwanangu kama kawa kama chukuti.
Sijakuona uzuri, sijakuona uzuri.
Fundi.
Alikuwa kama vipi mwanao? Mwanao alikuwa kama vipi?
Fundi bwana unaniangusha.
Mwanao alikuwa kama vipi? Mwanao alikuwa kama nani? Nionyeshe mwanao alikuwa kama vipi?
Fundi unataka kuniulia mwanangu, shakuona.
Kwa hiyo mwanao alikuwa kama hivyo wewe kumbe?
Fundi unataka kuniulia mwanangu, na hili mimi sitolinyamazia kimya. Nimekuja hapa tumeambizana utanisaidia pesa zote zile nilizokopa. Sasa hivi unanifanyia mambo kama hayo.
Usiongee sana, mimi nishakuelewa. Kama mwanao alikuwa kama wewe, basi mwili tutaurejesha. Mimi chakafu chakafu yote maskrepa mimi nakuwa nayarejesha. Mwanao si kibaombao muda huu, basi atarudi na mwili kama wako. Wewe kazi imeisha, nenda zako, usiongee sana. Ukiongeza maneno mengine yote kazi inaweza kwenda kushoto. Haya we.
Yule mume gani yule?
Haya we mama we.
Mume hana mbele wala nyuma, hana chochote mwanangu, najuta sasa hivi.
Haya we. Haya we mama kankasirika we, ataka mwana yapone, atoka kwa mbwembwe mwili akiutikisa mgongo auacha nyuma we. Nendavyo we, usiangalie kushoto wala kulia we, huyo kimbambau atapata mwili kama wako ulivyo we. We mwendo wa kubakua naingia kinyume nyume, we mwendo wa kubakua naingia kimbele mbele, we mwendo wa kubakua.
Ah, Bwana Mpemba, vipi hali yako?
Hali yangu ni nzuri.
Salama lakini?
Alhamdulillah, sijui wewe.
Ah, mimi namshukuru Mungu. Bwana, nataka nikuulize jambo.
Ndevu bwana, nataka niuliza jambo au nataka niletea umbea?
Nataka kuuliza jambo leo.
Maana siku hizi wanaume wengi wanakaa wanawake.
Haya.
Mambo wanaofanya wanawake ndo wanaofanya wao. Umbea. Basi, haya.
Ile kiharakati inaitwa maji mambo tu vile, sio viumbe vya vibanyi mambo.
Na viji mambo.
Lakini hivi havijaletwa kule bwana, nimepita kwako. Namuona mtu kwako anazunguka zunguka. Nikasema hapa pashatokea jambo na mimi Mpemba lazima anambie.
Ndevu, uliponisimamisha nilikuuliza, wataka niuliza jambo au wataka nipa taarifa au wataka niletea ufisadi?
Sasa si nimekuuliza jambo hapo rafiki yangu.
Ndevu, mimi sina cha kukwambia chochote, maana mimi sina ninachokijua.
Bana Mpemba, kuna jambo unanificha. Tena unanificha kweli kweli kwa mazingira yale niliyopita kwako. Na yule mtu ulivyomuona ananyatia, anavyochungulia, kuna jambo unanificha. Lakini mimi usinifiche jambo, wewe niambie tu.
Ndevu, kama kuntumwa mie siye. Ndevu, mie sina jambo lolote lolote tena ambacho kitu ambacho kwa mimi nafurahi katika hichi kijiji, sina ugomvi na mtu yoyote. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ah, hilo mimi siliamini. Hilo hata siku moja siliamini. Mpemba ushatafuta mtu ushamwibia. Maana hayo makoti hayo ya udalali na ya wizi. Hebu sema kuna jambo gani nikusaidie? Mimi na ushauri mzuri wa kukusaidia. Narejea tena nimepita kwako leo hii. Kwa mazingira leo na mtu ananyatia kwako, anapiga bodi kwako, kuna jambo.
Ndevu, kuniambia mimi nafanya makoti kama dalali, unataka nikosea heshima. Na ndevu, mimi si kwamba wewe hunijui kama mimi na mdomo mchafu. Kwa hiyo rekebisha kauli hiyo.
Ah ah, useme kama ushazulumu mtu, ushatafuta mtu ushamwibia, hayo zungumzo yale anazungumzika, naweza nikakusaidia jambo hapo.
Ndevu, mimi sijamdhulumu mtu, mimi sina ugomvi na mtu, mimi sina mashaka na mtu yoyote. Mimi naendesha maisha yangu kwa jinsi Mwenyezi Mungu anavyonijalia kipato changu na riziki yangu kwa wakati basi. Nikipata muhogo nala, nikipata shelisheli nala, nikipata tasi, nikipata pono, nikipata dagaa sumari, mimi nala tu, sina ugomvi na mtu. Mimi sitafuti kipato kwa ajili ya kuweka maisha ya mbele. Mimi natafuta kipato ili siku chakula sinini chakula kiingie kwenye sufuria, sijui riziki ingie kwenye sufuria basi.
Ushamwibia mtu wewe. Nanificha, lakini wewe mwizi. Kwa mazungumzo hayo, kuna jambo unanificha na hakuna. Mpemba ushamwibia mtu, wewe mwizi. Kwa macho yako tu na mimi nilivyokuwa ninavyokuona. Wewe ushamwibia mtu.
Kwa hiyo waniona mimi kwa jicho la nyama mie mwizi.
Lakini nificha. Umemaliza kazi.
Au vipi? Ndevu wanichuma. Ndevu mie wanichuma. Lakini mie hunipati. Maana kama ingalikuwa ni tawi la nkarafu basi ningalikwambia tafuta ngoe ulitie hivi ulisogeze tawi la karafu kwa karibu upate mashada uchume. Lakini mie sie. Ndevu mie sina ugomvi na mtu hapa kijijini. Ukitaka kuleta maswala yako labda ulete maswala yako ufisadi basi, lakini mie ndevu mimi sina ugomvi na mtu ndugu yangu.
Wewe nifiche, lakini mimi nitajua. Kwenye kijiji hichi mie, ndevu mie, hilo swala lazima nitalijua tu Mpemba. Utakuja kuniambia, nitakwambia pale.
Ndevu hakuna aliyekuwa hakujui kama ufisadi.
Mimi fisadi.
Wewe umbea na ufisadi ndio wako.
Haya. Haya haya.
Lakini kwa yangu mie huyapati ndevu. Unisikia? Ehe. Nishakuwa mtihani hiyo. Sitaka namuona nani kwenye nyumba yangu wa duruduru. Haya mashaka haya wakati mwingine haya. Yaani jaka jaka la roho lote ni kisa tunaongeza mke wa pili.
Kama tuliambizana.
Mwanangu, naona akili yangu haijanikaa sawa kabisa.
Mbona unanitisha tena mama? Kuna kitu gani tena kimezidi?
Namuona ule fundi kama anatudanganya.
Una maana gani kusema anatudanganya?
Mwanangu wewe, kila siku unanambia haya, unanambia yale, unanambia haya, unanambia yale. Eh? Na ninakwenda naambia subiri, ninakwenda naambia nina haraka, ninakwenda naambia nina kipapumo. Eh? Ndo kwanza nanambia hebu subiri wewe, huna suluhu wewe. Eh? Kwanza watoto nikamwambia si suluhu, labda Samia hiyo. Eh? Na una mambo yanadorora, na una mambo yanafanya nini? Hivi kweli mwanangu? Na unanyamazia kimya. Unahofia mimi kunambia?
Sasa mimi mama nitakwambia nini? Na wakati kazi yote ndo nilokuachia wewe. Na si tegemeo letu kubwa ndo kwa huyo mtu wako. Sasa mimi mama unafikiri nafanya nini? Lakini mama mimi nakwambia vipi? Hapa kutakuwa kuna kitu.
Yaani haiwezekani. Ishara nzuri kabisa hizo hapo tulikuwa tunaziona zishakuja. Afu leo hii mambo yaanze kudorora. Nakwambia vipi mama, kuna kitu. Yule mke mdogo yule kuna kitu anafanya. Na nina wasiwasi hajaingia bure hapa.
Kweli mwanangu.
Umeona eh? Hapa hajaingia bure kwa sababu haiwezekani, mambo yetu tulikuwa shaanza kuwa vizuri na ishara nyingi tushaziona. Leo haya unaenda kwa huyo mtu anakwambia hivi na hivi, na yeye ndio tegemeo letu la mwisho. Unafikiri kitu gani? Lakini mama anakwambia vipi? Mimi sikubali.
Mwanangu kwanza hebu stahamili. Hebu stahamili kwanza. Akatena mbona huna subira?
Mama sasa subira subira gani? Na mambo ndio yalikuwa yanaenda vizuri, sasa hivi yashadorora, mimi nitafanya nini? Nikifanya masiara naikosa hapo mama ndoa yangu.
Hutoikosa mwanangu. Sikisha naambia kwanza nsiwe na haraka, nsiwe na stahamala, nsiwe na nini. Sasa na mimi mwanangu, sio kama mimi sikupendi hivyo. Wala sitaki uishi katika hii ndoa. Nataka sana, nataka tumtoe yeye ukae wewe. Lakini sasa mwanangu ndo kisha naambia nisubiri. Sasa sijui subira hiyo mpaka lini.
Na mama mimi nishasubiri sana, unajua.
Subira ina malipo.
Nishateseka sana na wewe unajua. Na kusubiri nishasubiri sana hayo mambo yako yote nishasubiri sana na ishara hizo hapa. Mama nakwambia vipi? Yule mwanamke kuna kitu anafanya, lakini mimi sikubali. Nataka nimfuate huko huko niende nikaone hasa kitu gani anachofanya kipo pamoja, kwa sababu haiwezekani. Mimi nataka nimfuate huko huko. Yes, anajifanya anaujua sana, si ndio? Ye, hapa kaingia na uhakika 100% hajaingia bure, lakini mimi nataka niende nikakione hicho anachokifanya na kumfanyia yule bwana wakiwepo pamoja. Mimi mama ninatoka hapa ninaenda huko huko.
Mwanangu hebu ngoja basi. Stahamili, ndio nishakwambia mimi stahamili. Kwani mimi si ndo ninakwenda, mimi ndo ninakwenda kutizama na yule bwana kisha niambia nistahamili. Ah.
Mama nitastahimili mpaka lini? Wewe ushashindwa kwa huko, niachie mwenyewe sasa hivi nilivalie njuga, niache niende. Utanikataza vipi? Na mlengo ndo yule, nataka nikakione hicho anachokifanya, afu mimi ndo nitajua nafanya nini. Nikishindikana huku nitakuja kwengine. Mama mimi sikubali, naenda.
Hayo matatizo tena. Sasa hutaki kusubiri mpaka saa ngapi tena?
Mama mimi siwezi kusubiri. Nikisubiri sana nikifanya masiara hii ndoa naikosa. Na mume wangu bado namtaka. Hawezi akaja kidudu mtu akanifanyia mambo kama hayo, mimi nikakaa nikastahimili, nishamstahimilia sana. Lakini sasa hivi mama mimi sikubali.
Mama kwetu mbili wa porini, weka mbali zile mbinu za kijini.